Bila shaka utapata kuyajua leo katika round ya tatu ya Mambo Mseto. Karibu sana brother.
Ya, asante sana, asante sana.
Chukua hii nafasi kwanza kujitambulisha, unakuita?
Mimi naitwa Omari Rajab Saleh Tambwe maarufu kama Lil Ommy. Yeah.
Asiyemjua Lil Ommy na ndio kwanza labda nakusikia hapa Kenya, unaweza kumwambia Lil Ommy ni nani?
Mimi ni mtangazaji kutoka Times FM Radio Tanzania.
Aha.
Nafanya show moja ya The Playlist Show ya burudani. Of course najua Kenya nina mafans wengi sana.
Aha.
Huwa naona zile comments zao kwenye mitandao ya kijamii, huwa naona vile ambavyo hata kwenye YouTube comment na nakuwa na fans wengi sana, so na mimi nikasema this time acha na mimi nifike Nairobi Kenya niweze kuinteract na watu wangu, tupige ma story kama hizo ma selfies to happen.
Aha. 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 Aha.
Yeah, kizazi sana.
Okay. So Lil Ommy, safari yako ya kuingia kwenye utangazaji ilikuwaje kwa ufupi?
Mi nilianzia mkoani Tabora ya Tanzania na nilianza kwenye redio moja kule, ilikuwa ni VOT. So nilipata pale nafasi kwa muda mrefu nikawa natangaza. Baadaye nikasema nataka ku up my game, kuendeleza game yangu, so nikaenda Times FM.
Aha.
Interview ambayo nilikuwa nimefanya na Master J kule VOT kabla sijafika Yes.
Aha. Master J mmoja, producer. Aha.
Ambayo nilikuwa nimefanya kule sasa Tabora ndio ambayo ilinipa nafasi mimi kupata nafasi Times FM.
Aha. Aha.
Walisikia ile interview wakaipenda. Hapo ndipo ambapo safari yangu sasa ikawa imeendelea kutoka Voice of Tabora VOT mpaka kufika Times FM Dar es Salaam Tanzania.
Aha. Aha. Kuna wengi sana ambao wana ndoto ya kuwa watangazaji sasa hivi ni mahasla, wana hustle, wamebisha milango mingi sana ya redio hawajafunguliwa.
Yeah.
Kuna wengi ambao wamesoma taaluma, wanayo vipaji, wanavyo ideas wanazo, lakini milango haijafunguka. Labda struggle zako ni zipi ambazo unaweza ukasema ambao mtu anaweza kujifunza kutoka kwako na akaweza kuitumia kama hamasa ya kumfanya aweze kujituma zaidi?
I guess yes, ni uko sawa sana. Mi nadhani VOT tu kwanza yenyewe haikuwa rahisi kuingia. Ndio redio yangu ya kwanza kutangaza. Nilipigwa chini like 5 times hivyo 6 times. Kulikuwa kuna manager alikuwepo pale mwanzoni, siwezi kusema kwa ubaya though ya. So mi nilikuwa na hamu sana ya kuingia pale kwa sababu mi wakati niko mkoani Tabora nilikuwa nina FM station ya kwangu mwenyewe. Unakumbuka zile wireless microphones zile ambazo unatangaza hivi unaweka kwenye speaker inaenda.
Yeah.
Sasa nikafunga antena nyumbani, nikawa nikibroadcast, wakaniambia watu wa mawasiliano communications ambao ni TTCL kwamba hiki kitu unachokifanya ni kibaya kwa sababu kina interfere kinyume cha sheria, inabidi usajiliwe na nini, na pia kuwe kuna kusiwe na interference.
Du. Ni kinyume cha sheria. Kwa hivyo ulifungua kituo chako mwenyewe nyumbani pa kuweka aerial na microphone wireless.
Mwenyewe nikawa nafanya na ile wireless, yes, nikawa natangaza, na muda mwingine nilikuwa naacha mziki tu unalia, na by then kulikuwa kuna zile radio za tape, kwa naacha side A inacheza wakati huku side B, unajua ulikuwa ukiweka play alafu ukiweka pause, ikisha side A kucheza B inacheza automatic, alafu inaenda tena ikisha A huku kwenye B inajigeuza tena.
Inaingia automatic.
Kwa hiyo kuna nyuzi 60 na nyuzi 90. Kwa mimi nikawa naweka zile kanda ndefu za 90 ili hata nikiwa nimetoka redio isikatike.
Du.
My challenge was umeme ukikatika. Unajua Tanzania umeme ukikatika ni kwamba unakuwa off, yes.
Bas.
So hivyo ndivyo ambavyo nilianza. So nilivyokuwa nimeanza pale nikawa naenda kwa Mheshimiwa Rage ambaye ndo mkurugenzi wa hiyo VOT. Sikupata nafasi at first. Manager wake alikuwa anaitwa Dula, ilikatakiwa mimi niende kupata pale kutangaza. Mara ya pili sikupata nafasi.
Aha.
Kukawa kuna jamaa yangu ambaye anaitwa Halid. Of course alikuwa pale ndo karibu sana na mkurugenzi na nini. Tukasema tukipitia kwa huyu mwanetu itakuwa ni rahisi. Lakini again sikupata nafasi.
Du.
Kuna dada mmoja anaitwa Marehemu Nyawana.
Aha.
Alijaribu kuongea kumshawishi mkurugenzi aweze kunipa nafasi pale kutangaza, kwa sababu wao walikuwa wananikubali mimi, kwa sababu pale tayari ile mkoani tayari nilikuwa na jina. Wasanii wengi wakubwa walikuwa wakija pale kuperform, mimi ndo nilikuwa ni kama host na DJ pia.
MC.
Walikuja kina AY, kina Mr Blue, kina Professor J.
Tabora huko.
Tabora huko ndo naanza anza hiyo na nini. Unajua wasanii wengine hata wanaweza kawa labda hawakumbuki na nini. So Nyawana pia hiyo fourth time ikashindikana. Ikabidi sasa niende mimi mwenyewe kwa mkurugenzi. Of course yeye anatufahamu pale tulivyokuwa na nini background yetu. Mheshimiwa Rage nikamseti, nikamtengeneza, nikamtia ndimu, lakini hiyo ni mara ya tano hakunipa nafasi. Nimeingia vipi VOT? There was a time mkurugenzi Rage alipata matatizo, alienda jela. Hiyo ndo time ambapo sasa wale watangazaji wake pale wakakimbia kwa sababu mkurugenzi yuko jela na nini. Kwa hiyo ile radio ikawa haina direction.
Imeyumba.
Yes. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Vituko Salala. Yeye ndo alinipigia mimi simu kwa sababu uwezo wangu anaujua. Kipindi hicho watu wengine wote wamekimbia. Bana, yes, njoo hapa, utangaze hapa, unapewa shilingi 20,000, ndo kama mshahara.
Ukaambiwa njoo. Hiyo ni dola ngapi?
Ni kama dola 10 hivi, dola 9. Somewhere around.
Hiyo ni shilingi 1000.
Yes, yeah, 1000 ya Kenya, yeah. Hiyo napata Kwa mwezi, na mwezi wenyewe unaweza ukaisha nisipate hata 100, ukaenda miezi mitatu mingapi.
Da! Lakini ukavumilia kwa sababu na ndoto
Nikavumilia. Hapo Rage yuko ndani kwa sababu mimi na ndoto. Sasa ikaenda kama miezi 6 hivi, mimi natangaza tayari naanza kupata jina na nini, lakini huko nje watu hawajui mimi na survive vipi.
kwamba hulipwi.
Yes. Lakini nikawa tu navumilia kwa sababu nikasema I don't do it for the money. Ninafanya kwa sababu ni kitu kiko ndani yangu na najua ipo siku nitafika sehemu ninayotaka kufika.
Passion. Aha.
Rage katoka jela kwa sababu tayari ananifahamu, kanikuta pale. Kwa hiyo ilikuwa tena ni ngumu kuweza kuniondoa, lakini pia alishukuru kwamba watu ambao aliwapa nafasi walimkimbia baadhi, wengine wakabaki, alafu sisi ambao tulikuwa tuna nia ya kwenda pale VOT ili mambo yaje kutokea akatukuta.
Eh. Ulimshikilia. Ehe. Ehe.
So hiyo ilimuimpress sana, tukaendelea tena hivyo hivyo.
Ndio ukapewa ajira.
Yeah, sasa kulikuwa kuna shindano la kutafuta vipaji, BSS Bongo Star Search ilikuja Tabora.
Eh.
Master J, P-Funk na Madam Rita walikuwa ndo sehemu ya judges na walitakiwa wafike pale. So mimi nikafanya interview na Master J na P-Funk na mmoja kati ya watu ambao walikuwa na sponsor hiyo shindano.
Ehe.
Kwenye hiyo interview walikutana na kitu cha utofauti kwa sababu walikuwa wanazunguruka mikoa mingi sana.
Eh. Eh.
Lakini my interview ilikuwa ni ya upekee sana, ya tofauti sana.
Kwa hiyo ulienda kutaka kuwa msanii?
No, no, no. Walikuja kwenye radio sasa hiyo. Kwa sababu yes, kwa sababu si walikuja lazima waipromote hiyo shindano ya BSS.
Ah, interview yako ilikuwa tofauti. Aha.
Sasa inabidi watumie local stations.
Sasa ikawaje?
Sasa wakaja kwenye show ambayo nilikuwa nikifanya.
Mm.
They were very impressed, wakaipenda na nini. Na good thing ni kwamba mimi nilikuwa naanza kurekodi hizi materials muda mrefu.
Aha. Mm.
Sasa hiyo interview ikafika Times FM kwa mkurugenzi Mr.
Aha.
Rehure Nyaulawa.
Aha.
Alisikiliza and he was very impressed. Hapo ndipo sasa safari yangu ya mimi kuingia Times FM ikaanza.
Ikaanza.
And from there imekuwa tu like niseme history, lakini pia hata Times ilichukua muda kwa sababu nimekaa miezi 6 nikaanza pia kupata allowance bila mkataba.
Aha. I say, I say.
Baada ya miezi 6 nikaja nikapata contract tena.
Ah.
I had to wait miezi 6 for probation.
I say, kwa vijana ambao ni mahasla, vijana ambao wanatafuta kazi kama hii hapa ya utangazaji, na hisi kwamba umeweza kujifunza kitu kutoka kwa Lil Ommy, one of the finest broadcasters, finest presenters kutoka Tanzania. Leo amekuwa mgeni wangu katika Mambo Mseto na anakuja. Takaporudi atakuwa anakupatia what's trending in Tanzania, what is happening, kitu gani ambacho kina happen. Kuna issue nyingi sana, watu pia watapata nafasi ya kupiga simu na kuuliza. Kama una swali ya kumuuliza Lil Ommy, nitakupa nafasi ya kuweza kumpigia simu. Naomba usiondoke.
LilOmmy App ni application mpya kali ya kijanja kwa wajanja, inakudondoshea video za moto, ni exclusive interview za mastaa, kuna habari za burudani 24/7. Unaweza kutazama live matukio ya burudani mubashara kwenye smartphone yako popote ulipo. Sikiliza radio Times FM saa 24. Sehemu ya exclusive inakuwekea interviews na video za moto ambazo huwezi kuzipata popote pale. Kwenye app hii kuna sehemu ya mitandao ya kijamii, tunasomana na mafans, popular videos ni uwanja wenye video zilizo trend na kutazamwa sana, vyote na zote kwenye sehemu moja. LilOmmy App sasa inapatikana kwenye Android device 2, Google Play na ina vitu vya moto. Unaweza kushare na friends zako ukawachana mchongo huu. LilOmmy App namba 1 kwenye trending app kwa sasa. LilOmmy App, pakua, jilie utamu.